Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tunamtakia rehma na amani zimshukie Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunamshukuru Allahu Jalla wa Ala kutuwezesha kukutana hapa wakati huu tuwe tunajielimisha, tunajifunza dini yetu ambayo tunajua kwamba sababu ya kuja kwetu hapa duniani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wakati ambayo tunapewa ni mdogo mno, na nitawaomba ndugu zangu. Kwa hivyo insha Allah, mada ambayo nimepewa ni kuzungumzia mada ambayo nimepewa ni kuzungumzia mshikamano, yani umoja, ni Waislamu kuwa kitu kimoja. Na tunajua vizuri ya kwamba hiyo mada mimi wakati nikiangalia sana katika nchi mbalimbali, si hizi za East Africa peke yake, hata ukienda nje ya Afrika utakuta ya kwamba watu wamefanya bidii kwenye kuendesha dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini shida ambayo inatukumba sote ni mgawanyiko. Ndio utakuta kuwa maduati wengi wamegawanyika, si maduati peke yake, na nyie wafuasi tena nyie mnachangia kiasi kikubwa mno kuwagawanya maduati wenu, sababu ya kuwaletea udaku, maneno mabaya, yani kutenganisha baina ya maduati, badala ya kuwaacha wakae vizuri, wawafanyie kazi nzuri, waelimishe dini yenu, shetani anawachezea nyie, mnakuja nuwaletea maneno ambayo ni ya kuwafanya wagawanyike, wawe na mfarakano fulani. Hali ya hivyo wanakosa kuwafundisha dini yetu. Na tunajua ya kwamba ukiangalia sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alipotuumba alituumba kwa ajili ya kumwabudu, na katika kutekeleza hilo jukumu la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutaka tuwe kitu kimoja. Ndiye akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, shikamaneni kwa kamba la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maulama wanafafanua kamba lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baadhi yao wakasema ndiyo Uislamu, baadhi yao wakasema ni la ilaha illa Allah, na yote ni moja. Yani shikamaneni kwa neno la la ilaha illa Allah, shikamaneni kwa Uislamu, kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tafarraqu, wala msigawanyike, sababu kugawanyika kwenu kutawaletea shida, hamtaweza kutekeleza jukumu letu la kuja hapa duniani madama mmegawanyika. Ndio utakuta kwamba ndilo jambo limetukumba. Utakuta kwamba ulimwengu mzima kitu ambako kinatusumbua ni mgawanyiko. Watu wamegawanyika, maduati wamegawanyika, wanatukanana, wanaradiana. Tena kuradi imefika hapa Tanzania, imezidi kwenda kwa mtandao uone fulani ana mradi fulani, fulani ana mradi fulani, fulani ana mradi fulani. Watu wamedidimia kwenye ushirikina, nyinyi mnaradiana. Sababu gani? Maneno yanatoka huko yanakuja huko, maneno yanatoka huko yanakwenda huko. Sheikh amesema juu yako hivi na hivi, Sheikh fulani amekuzungumzia hivi na hivi. Yani ikawa hatutasoma swala, hatutasoma akida yetu, sababu nyie mmekuwa fitna kuwachochea maduati wenu, wakawa wanaradiana badala ya kuwaelimisha yale ambayo yatawasaidia. Lakini jueni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuwe kitu kimoja, tusigawanyike, tukiwa tutakitekeleza ili jukumu la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu hatuwezi kuabudu wakati hatujui namna ya kumwabudu na hatumjui yule ambaye tuko supposed kumwabudu. Ni lazima tumjue, ni lazima tujue namna ya kumwabudu. Hiyo yote ni kazi ya mashehe wenu ambayo mnawachochea na mnatia fitina baina yao, wanakuwa wenye kugawanika na kuradiana kila wakati. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia waqtasimu bihablillahi jamia wala tafarraku, shikamaneni kwa kamba la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msigawanyike. Pia akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ilizungumzwa na Abu Huraira, ilipokewa na Imam Bukhari, anasema inna Allaha yarda lakum thalatha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaridhieni kwa vitu vitatu. Anawaridhieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vitu vitatu. Angalia, alianza na jambo ambalo ni muhimu zaidi, ambalo lilikuwa sababu ya kuja kwetu hapa duniani. Akasema yarda lakum an ta'buduhu, yarda lakum an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a. Anawaridhieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa mnamwabudu wala msimshirikishe na chochote. Katika kutekeleza hilo jukumu akaleta pointi ya pili, akasema wa antatasimu bihablillahi jamia wala tafarraku, na anawatakieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shikamaneni kwa kamba la Mwenyezi Mungu wala msigawanyike. Kwa hivyo tujue ndugu zangu wafuasi na mashehe ya kwamba kushikamana kwa kamba la Mwenyezi Mungu, kuwa na mshikamano, kuwa kitu kimoja ni jambo ambalo anatutakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuliwekee mkwazo mno. Wewe wakati unagawanyika na mwenzako, ama wewe mufasi wakati unamchochea shekhe aende kwanza ugomvi na shekhe mwenzake, ni lazima ujue ni kitu gani ambacho unataka kuleta, unasababisha kwenye umma wa Kiislamu. Maana yake unaleta jambo ambalo ni baya mno, jambo ambalo litawakataza watu kusoma dini yao, kutekeleza lengo la kuja kwao hapa duniani, sababu wewe ndio sababu ya kuja kuchochea maneno baina ya mashehe, mwishowe wawe hawana time ya kuwasomesha. Kila mtu anamta, kila mtu anafanya buuth kwa kumuradi fulani, kwa kumuradi mwenzake, kwa kumjibu fulani, wakati wangekuwa wako tayari kuwafundisha mjue dini yenu, mumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile anavyotaka Allahu Jalla Jalalu. Ndio mnaona kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatufundisha mzee wetu Sheikh Ibn Uthaymeen alisema wakati anawatuma masahaba wake wawili waende wafanye da'wa ya Mwenyezi Mungu, wafanye da'wa yake sehemu za Yaman, alimtuma Muadh bin Jabal na Aba Musa al-Ash'ari. Akamtuma Muadh bin Jabal sehemu za Sanaa vile alivyosema Sheikh Ibn Uthaymeen, wama haulaha, na Aba Musa al-Ash'ari akatuma sehemu za Aden wama haulaha. Lakini wakati walienda kufanya hiyo dawa, aliwaambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwaambia bashira wala tunafira, wayassira wala tuassira, wajtamaa wala taftarqa. Akawaambia mnaenda kufanya dawa, lakini muwabashirie watu, watu muwalete pamoja, wala msiwafanye nini? Msiwafarakanishe, yani msiwafanye wawe ni vikundi vikundi, na muwawekee wepesi, msiwafanyie dini kuwa ni ngumu. Jambo la mwisho ambalo ni muhimu zaidi, akawaambia wajtamaa wala taftarqa, na muwe kitu kimoja wala msigawanyike. Kwa hivyo maduat pahale popote wapo wanafaa wawe kitu kimoja, wasijigawanye. Alisema Sheikh wetu Sheikh Ibn Uthaymeen akasema, subhanallah, duatul batil, maduati wa batil, hawa makhurafi ambayo mnawaona, yafrahun, wanafurahia sana wakiona duat la haki mutafarriqin, Wakiona kwamba maduati wa ukweli, maduati wa haki, wao wako vikundi vikundi, wanasema angalieni, wao ni maduati ambao wanajidai kwamba ni maduati wa haki, lakini wamegawanyika, na sisi tuko pamoja. Na hali hiyo naiona leo, utawakuta wao wako pamoja, nyinyi mashekhe wenu mnawagawanya, wanakuwa vikundi vikundi. Badala ya kuwaacha wawe kitu kimoja, wafanye kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile anavyotakavyo, ndiyo tupate kufaulu sote hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo nasema kwamba tuchunge maneno yetu, tuchunge ndimi zetu, especially kuhusu kuwagawanya maduati wetu. Na maduati nao wenyewe na sisi tujichunge, tujue ya kwamba ni lazima tuangalie asbabu zitafute vyeo, hatafute vingine. Alikuwa anatufundisha mzee wetu Sheikh mmoja huko Sudani, alituambia ya abna la tatlubu hadha alilmu liajali dunya itlubuhu lillah sawfa Allahu yasuqu lakum ad-dunya. Watoto wangu, msitafute hii elimu kwa ajili ya dunia, muitafute kwa ajili ya nani? Ya Allah. Dunia Mwenyezi Mungu atawaletea. Na hakika haya yote tumeyaona. Tumeyaona. Dunia itakuja biidhnillahi taala, lakini tuwe tunakusudia kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kutafuta dunia. Mtu akiwa na ikhlasi, ndugu zangu, ni lazima aangalie wenzako, wawekee itidhari fulani, udhuri fulani. Mwenzako ameanguka katika, ameteleza, si lazima atukanwe, si lazima yani kumrekebisha ewe ni ugomvi. Mumekhtalifiana kwenye jambo fulani, nyinyi maduati. Mimi nawaambia kila wakati watu, kaambia jameni, mimi nikikhtalifiana na wewe, kwani ni lazima tutukanane? Mimi nichukue microphone kwenye msikiti fulani nianze kuzungumzia wewe, na wewe uende msikiti fulani unizungumzie. Kwa nini kila mtu afanye kazi yake? Kila mtu nyamaza, mwenzako muache. Ameteleza, ameteleza, chukua njia nzuri ya kumrekebisha. Mzee wetu alituambia Sheikh Ibn Uthaymeen akasema, kad yarfudhu al-insanu al-haqq laysa annahu la yuhibbu al-haqq walakin bayantahu bitariqa ghairu munasib lah. Mtu anaweza akataa ukweli wako, si kuwa hataki ukweli, lakini wewe ukweli umeleta kwa njia ambayo imfai, ndiye akakujibisha kwa kila ambacho hotataka. Kwa hivyo ikiwa ikhlasi yako ni nzuri, Ibrahimu ameteleza, kwa nini usije kwangu kwa njia ambayo ni nzuri? Zungumza na mimi vizuri, nirekebishe vizuri, na mimi nitakujibisha kila ambacho kitakufaa. Ama ukija vibaya, shetani ni aduu mubin. Inaweza kuwa haki ni yako, wewe ndio kuna haki, lakini kakujibisha kwa jambo ambalo utachukia. Sababu shetani anakuambia at least mwambie hivi, kwa nini anakuletea upumbavu wake? Na yeye ndiye ako na ukweli. Kwa hivyo ndugu zangu, ni lazima tujue ya kwamba ikhlas ni kitu kikubwa mno, ni kitu muhimu mno katika kufanya hii dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Ibn Uthaymeen alisema aktharu ma yufsidu ad-da'wa huwa adamu al-ikhlas au adamu al-ilm. Vitu ambavyo vinaharibu sana da'wa ni kukosa ikhlas au kukosa ilmu. Kukosa ikhlas, unatumia usulubu yoyote ambayo unayoitaka, sababu wewe uko na malengo zako. Mimi nawaulizaga watu, Sheikh alikuwa anatuambia kila wakati, sema mfano we ukiona makosa katika madrasa, mimi ni mwenye shule, niko na Mahadi Ibn Uthaymeen, wewe ukija kwangu kaona kwamba ndani ya shule kuna makosa fulani, kwani unaenda unakusanya wanafunzi ukawaeleza haya makosa ambayo umeiona ndani ya shule? Sheikh Ibn Uthaymeen anasema kwamba hii inamaanisha kwamba wewe si mukhlis. Unaenda kwa mdiru wa mahad, unakwenda kwa director, unakaa naye, jameni, mimi naona hivi na hivi na hivi, rekebisheni hapa na hapa. Lakini usiende kwa wanafunzi. Hoendi kwa wanafunzi. Kwenda kwa wanafunzi hiyo ni makosa. Umechukua njia na wewe unaiona vizuri kwamba haitafaa, watakujibisha kwa lile ambalo hutapenda.
Kwa hivyo chukua njia nzuri, sababu tunatakiwa sote tuwe kitu kimoja, tusije tuwa tunakusudia kuwafanya watu wagawanyike wasiwe kitu kimoja. Ndugu zangu, tumalize na jambo moja tu. Maulama anaangalia yani namna ya kuwalea watu nyumbani, nayo muiangalie sana. Mimi ni mwalimu mwenye shule, mkiwa kwenye compound na mwangalia mtoto, kajua kwamba huyu mtoto kuna ugomvi nyumbani baina ya baba na mama. Ukimuona mtoto kwenye compound, yani ye wakati wote ni kupigana na wenzake, jua kwamba nyumbani ndiyo mambo anayefanya nini, anayaona. Kwa hivyo nyinyi na wake zenu ndani ya nyumba, rekebisheni uhusiano. Msitolee watoto ambayo wakija hata wakiwa watu wazima wameshasoma, ni mashehe kama sisi hapa, unaona ugomvi kwa jambo ambalo hakuna haja ya ugomvi. Lakini yeye unamuona mwenzake anataka kugombana na wenzake. Hiyo ni malezi. Yametokea wapi? Wazungu wanasema charity begins at home. Tabia zinaanzia wapi? Nyumbani. Wewe usiweke ugomvi baina yako na mke wako. Si kila jambo ambalo mumezozana baina yako na mke wako wawe watoto wanajua. Sisi hatujawaona wazee wetu wanagombana, lakini wao hawakuwa na tofauti. Huko ukumbini wanaitwaje? Kwenye bedroom yao, chumbani, wanamaliza mambo yao khalas. Mnakuja nje mnaona watu ni kama hawana ugomvi baina yao. Kwa hivyo na nyinyi someni hilo. Msigombane wakati watoto wanawaona. Yani mlete mzozo mingi sana ndani ya familia. Sasa mtulelee watoto ambao ni wa kugombana kila wakati, ni wa kugombana. Hata wakisoma wakaja wakawa ni mashehe, hawana adabu, hawana tabia. Mmoja alituambia huko Kampala, akasema hiyo mambo ya heshima heshima mimi sijui. Ha? Mambo ya heshima heshima sijui. Mimi nililelewa katika hizo nani slums. Ndiye alilelewa kwenye slums. Ye kutukana si kitu. Ndio mimi nilikuwa nawaambiaga, mimi na Sheikh fulani ni kama wale wavutaji wa nani, wale wenye kubeba mizigo kwenye sokoni. Naona hamala hawa. Huyu akija ukiwa unatembea nakwambia we Haji, toa kanzu zako. We toa kanzu zako. Otherwise itakuwa ni shida. Kwa hivyo nilikuwa nawaambia kwamba huyu Sheikh fulani, mimi akiniambia we Sheikh Ibrahim hivi, namwambia halasi Sheikh. Sasa nitamuweza. Ye anakuambia amelelewa katika kwenye nani hizo slums, tabia hana kabisa. Kwa hivyo tulee watoto ndugu zangu, wasome, malezi yao ni mazuri. Tukiwalea vizuri watakuja kututolea kutoka mashehe wazuri, si wenye ugomvi, si kila wakati ni kugombana kila wakati. Kwa nini wewe usimsubirie mwenzako? Kwa nini usimwekee itidhari fulani? Maulama wanasema kwamba kila mtu anapokuwa na elimu nyingi, yani anazidisha kuwafanyia wenzake excuses. Pengine ameteleza, pengine hakujua, pengine amesahau. Lakini si kila mwenye anafanya makosa una amekusudia. Nani akakwambia akakusudia? Kwa hivyo inshallah mambo ni mengi ndugu zangu, lakini ndugu yangu anaona sasa wakati wake nimemaliza. Kwa hivyo ndugu zangu, nawashukuruni na naomba inshallah msamaha, pengine nimechelewa sana, lakini naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.